Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Rwanda yatekeleza kwa vitendo mkataba wa kimataifa wa wakimbizi. Wakimbizi na wenyeji wajumuika mashambani na hata shuleni. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa mlinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka nchini Malawi. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani kukaribisha. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatano tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutakuwa nchini Rwanda kumulika hatua za taifa hilo za kutekeleza mkataba wa kimataifa wa wakimbizi. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limelaani mauaji ya mwandishi wa habari Sai Win Aung yanayojulikana pia kama RSIK yaliyotokea tarehe 25 mwezi Disemba mwaka 2021 nchini Myanmar karibu na mpaka na Thailand. Katika taarifa yake kwa waandishi wa habari akiwa nchini Ufaransa, mkurugenzi mkuu wa UNESCO amelaani mauaji ya mwandishi huyo na kutoa wito kwa mamlaka za nchi hiyo kufanya uchunguzi wa kina juu ya kifo cha mwanahabari huyo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo wamezindua mpango wa kusaidia uvumbuzi wa utatuzi wa changamoto za mifumo ya chakula nchini Rwanda ili kukuza suluhu zinazoendeshwa na wenyeji katika kukabiliana na changamoto za mifumo ya chakula. Mpango huo utasaidia kutoa usaidizi wa kiufundi na kifedha ambapo jumla ya dola 300,000 zimetengwa kusaidia mpango huo. Na katika kuhakikisha janga la korona halisababishi watu kusahau changamoto nyingine za afya, walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka nchini Rwanda wanaohudumu katika misheni nchini Sudani Kusini, baada ya kuona eneo wanaolinda amani kumekuwa na ongezeko la visa vya malaria, mara moja walichukua hatua za kusaidia kuwalinda wananchi. Walinda amani hao kutoka Rwanda wameendesha kampeni ya kutoa elimu kwa zaidi ya kaya 600 juu ya kujikinga na mbu waenezao malaria, dawa za kufukuza mbu na ujuzi muhimu wa jinsi ya kuzuia ugonjwa huo usienee zaidi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, ambapo leo tutakupeleka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Salia papo hapo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunaelekea leo nchini Rwanda kumulika utekelezaji wa mkataba wa kimataifa wa wakimbizi. Miaka miwili imepita tangu kufanyika kwa jukwaa la wakimbizi mwezi Desemba mwaka 2019 jijini Geneva nchini Uswisi, jukwaa ambalo liliwekea msisitizo utekelezaji wa mkataba huo. Kubwa zaidi ni ujumuishi wa wakimbizi kivitendo kule ambako wamekimbilia kusaka hifadhi. Rwanda imechukua hatua.
Taifa hilo la maziwa makuu barani Afrika limeonyesha njia kwa kuwa na sera zinazojumuisha wakimbizi, sio tu katika elimu bali pia katika njia za kujipatia kipato, na hivyo kufungua fursa za wakimbizi kustawi wao, hali kadhalika wenyeji wao. Ni kwa vipi basi? Flora Nducha anafafanua katika mada hii kwa kina iliyofanikishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
Nyakati za asubuhi katika kambi ya wakimbizi ya Mugombwa nchini Rwanda, wakimbizi wake kwa waume kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wakiwa shambani bega kwa bega na wenyeji wao Nyarwanda. Ushirikiano huu ni sehemu ya ahadi 9 za serikali ya Rwanda za kuwawezesha wakimbizi 10,000 wanaowapatia hifadhi mbinu za kupata kipato, elimu, afya, nishati, mazingira bora na ulinzi. Miongoni mwao ni Bugenimana Clementine, mkimbizi kutoka DRC, ambaye anasema
Sere iradutekerereza, baduhuza n'abantu bo hanze, baduha imirima yo guhinga mu gishanga icyerekezo Misizi, turahinga tugasarura.
UNHCR ilituunganisha na jamii wenyeji. Wametupatia ardhi ya kilimo huko Icherechezo Misizi. Tunalima, tunavuna. Kile tunachopendelea Misizi ni kwamba hatuhangaiki tena kupata chakula na tuna fedha kidogo ya akiba kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Tugeze mu gishanga niho namenyanye nawe, turibwirana turamenyana, dukundana gutyo, usanga bitatugoye, tukanizigamira ejo hazaza.
Lakini mambo hayakuwa rahisi mwanzoni, kama anavyosema Emmanuel Mkuzeyezu kutoka jamii ya wenyeji.
Mu ntangiriro byabanje kugorana, ni ukuvuga ngo ku bufatanye na Leta y'u Rwanda badusaba ko n'abo bavandimwe bo mu nkambi baza tugafatanya kubaka koperative.
Mwanzoni ilikuwa vigumu, lakini serikali ya Rwanda ikatuhamasisha tushirikiane na wenzetu walioko kambini ili tuanze ushirika. Tulichukua sehemu ya ardhi yetu na kuwagawia.
Abavandimwe bacu bo mu nkambi.
Kauli ya Emmanuel inaungwa mkono na Mushimiyimana Yasin ambaye pia ni wenyeji waliowakaribisha wakimbizi akisema,
Clementine tumaranye imyaka 2 n'igice niho twamenyanye, kuko mbere twarahuzagurikaga, ariko ubu
nimemfahamu Clementine kwa miaka 2.5 sasa. Awali ilikuwa vigumu mno, lakini sasa sisi ni marafiki, hali kadhalika watoto wetu.
muri iyi 2 n'igice turaziranye neza n'abana biwe n'abanjye baraziranye.
Sisi sio tena wanawake wa kizamani wa kuvutana, bali tunatiana moyo ili tusonge mbele.
Tujya inama imwe y'abagore ba kera, tujya inama iduteza imbere.
Wanafunzi wakimbizi na wenyeji wako sambamba madarasani katika vituo vya kuongeza ujuzi. Iteriteka Moize ni mkimbizi huyu kutoka Burundi, sasa ni mwalimu hapa kambini Kigeme na anazungumzia ubora wa shule kwa wakimbizi.
I have a bachelor degree. That is why I'm helping others. I'm teaching Rwandans and Burundians and Congolese.
Nina shahada ya kwanza, ndiyo maana ninasaidia wengine.
When students can have the good weather, they sit in good positions.
Nafundisha Kinyarwanda, Kirundi na Kikongo.
Even the students are motivated.
Pindi wanafunzi wana mazingira mazuri, wanaketi vizuri na wana hamu ya kusoma.
Those who were dropped out, they come back to school because of these new classrooms.
Hata wale watoro wanarejea kwa sababu tuna madarasa mapya.
There will be internet. We will use our computer and our tablet to have our research, to get notes.
Tutakuwa na internet na wanafunzi wetu watakuwa na teknolojia kama wengine duniani.
Our learners will be updated to the new technology on the standard of other learners on the world.
Na vipi kuhusu kujipatia kipato? Aniela Nizeimana ni mkimbizi kutoka Burundi. Hapa Rwanda yeye ni mtengeneza sabuni na anasema, niliondoka Burundi mwaka 2016 pamoja na mume na watoto wangu wawili.
Naturutse i Burundi mu 2016, yari umugabo na jewe n'abana babiri.
Sababu ya kuanza kutengeneza sabuni ni kwamba niliona wakimbizi wanahitaji kujisafi na sabuni walizopatiwa hazikutosha.
Ikintu catumye ngira iki gitekerezo co gukora amasabune ni uko nabona impunzi zikeneye isuku cane, kandi nabona ku by'ukuri amasabune baduha ntabwo yaduhaza.
Niliuza kambini na hapa kwa wenyeji. Imefanikiwa kwa sababu watu waliunga mkono wazo langu.
Ncuruza mu nkambi, nkacuruza hano hanze mu giturage, ukundi n'ubundi ndabikesha abantu b'abagiraneza, ariko kuva ibindi bigasigara inyuma.
Ndoto yangu ni kuanzisha kiwanda cha sabuni na familia yangu iendelee. Mengine yote ni historia. Kambi imewekewa taa na kuna mwanga, na sasa uwepo wa kambi hii una manufaa kama asemavyo Mkahigiro Julien kutoka jamii ya wenyeji.
Inyungu dufata mu nkambi ni nyinshi, dufitanye umubano mwiza, turashyingirana, turanahahirana.
Mafanikio yetu kutoka kambini ni mengi. Tuna uhusiano thabiti, tunaoana, tunafanya biashara pamoja.
Tuvuge nk'urumuri nk'aya matara ari aha ngaha mureba ntagiye kumara imyaka 2 ra, ni ukuvuga hano hose harabona, nanjye ntuye hepfo hano, iyo turi mu rugo iwacu natwe turabona.
Hizo taa za sola unazoona zipo hapa kwa miaka 2 sasa, na hii ina maana kila mwanajamii hapa anapata mwanga. Naishi hapa Kilimani na hata nikiwa nyumbani napata mwanga.
Nayana Bose ni afisa CRRF nchini Rwanda, ambao ni mfuko wa kufanikisha utekelezaji wa mkataba wa kimataifa wa wakimbizi, na hapa anatoa tathmini yake ya kile kinachofanyika Rwanda.
It's about inclusion, inclusion, inclusion of refugees in existing national systems.
Ni kuhusu ujumuishaji, ujumuishaji wa wakimbizi katika mifumo yote ya kitaifa.
It's about a shift in mindsets from humanitarian assistance to invest in people, in capacities and skill building.
Ni kuhusu kubadili fikra kutoka usaidizi wa kibinadamu na kuwekeza kwa watu katika ngazi zote na ujenzi wa stadi.
The government of Rwanda made 9 pledges covering livelihoods, education, health, energy and environment, and protection.
Serikali ya Rwanda imetoa ahadi na imejizatiti kuona zote zinatekelezwa.
And they're very committed to seeing that these pledges will be implemented.
Shukran sana Flora Nducha na UNHCR kwa mada hiyo kwa kina, na hongera sana Rwanda kwa hatua hiyo. Na sasa ni mashinani, nampisha Private Gift Phiri kutoka kikosi cha Malawi au Malba 12 kinachohudumu chini ya kikosi cha kujibu mashambulizi FIB huko Beni, mashariki mwa DR Congo, na kiko chini ya mwamvuli wa mpango wa Umoja Mataifa nchini humo MONUSCO. Yeye anaeleza anavyofahamu au kuelewa maana ya neno amani.
My role here is to protect civilians, especially women and children.
Jukumu langu hapa ni kuwalinda raia, hususan wanawake na watoto.
Peace has got a lot of meanings, but according to my understanding, peace is a stress-free, a state of a security and harmony that comes when there is no fighting or
Amani ina maana nyingi, lakini kwa jinsi ninavyoelewa, amani ni hali ya kuwa huru, hali ya usalama na utulivu. Na hali hiyo inakuja wakati hakuna mapigano au vita. Kila kitu kinaishi pamoja kwa maelewano na uhuru. Hivyo ndivyo ninavyoelewa maana ya neno amani.
everything consisting in harmony and freedom.
Asante.
That's how I understand the word peace. Thank you.
Shukran sana Private Gift Phiri kwa ujumbe huu. Tunatumai mtaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba amani inadumu au inarejea nchini DR Congo. Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya HabarizaUN hadi kesho, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na huko Twitter rambaza @HabarizaUN, kwa kuwa huko tunaweka habari mpya mara kadhaa kwa siku. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.